Naam, tunazidi kuangazia sehemu ya fasihi andishi tamthilia Wema Hauozi gredi ya 8. Na leo ama wakati huu wacha tukaweze kuangazia wahusika katika tamthilia na mbinu za lugha katika tamthilia. Kwa hivyo, wahusika katika tamthilia hudhihirisha sifa, tabia na mienendo ya watu tofauti katika jamii. Ili kueleza sifa za wahusika, unahitaji kuangazia hulka yao ya kimaumbile, vitendo vyao, mawazo yao na pia usemi wao. Mahusiano yao na wahusika wengine pia huchangia kueleza sifa zao. Kupitia kwa wahusika, mwandishi hutukuza au kukashifu vitendo fulani katika jamii. Kwa hivyo, baada ya mwanafunzi kukisoma ama kusoma tamthilia lengwa, haya ni maswali ambayo inafaa ayajaribu. Swali la kwanza, tambueni wahusika katika tamthilia lengwa. Swali la pili, elezeni sifa za wahusika mliowatambua katika tamthilia. Swali la tatu, jadili uhusiano baina ya wahusika hao. Swali la nne, andaeni muhtasari wa sifa za wahusika hao. Na swali la mwisho, jadili mafunzo kutokana na matendo ya wahusika hao. Kwa hivyo, sehemu ya pili ni sehemu ya mbinu za lugha katika tamthilia. Na tunapata kwamba mbinu za lugha ni matumizi mbalimbali ya kipekee ya lugha ambayo angalabu hufanyika katika kazi za kifasihi. Mbinu hizi ni pamoja na tashhisi, tashbihi, taashira, taswira, methali, sitiari na jazada. Mbinu nyingine za lugha ni kama vile urudiaji au takriri, chuku, tasfida na kinaya. Mbinu hizi huwa na umuhimu wa kuongeza ladha katika kazi ya kifasihi. Pia mbinu hizi humwezesha mwandishi kutumia lugha kwa usanii mkubwa na kufikisha ujumbe kwa maelezo mafupi. Kwa mfano, mwandishi anaposema kuwa Hosea ni fisi, atakuwa amefupisha maelezo mengi kuhusu sifa za kijana huyu aitwaye Hosea. Kwa kuwa ni jukumu la msomaji kuelewa sifa za fisi na kuzihusisha na mhusika huyo. Umuhimu wa mbinu za lugha ni kama zifuatazo. Takriri au urudiaji. Ni urudiaji wa maneno hutilia mkazo ujumbe fulani na kumvutia msomaji ili awazie jambo fulani. Tashbihi. Tashbihi hujenga dhana ya kulinganisha kitu na kingine kwa kuzingatia tabia, sifa na maumbile. Kwa mfano, ukweli ni kama msumeno, mjanja kama sungura. Stiari. Stiari hujenga taswira ya ulinganisho wa moja kwa moja. Mfano, yeye ni sungura. Nahau. Nahau huwasilisha maana fiche kwa kauli fupifupi. Mfano, kutimua mbio, kujifunga nira. Tanakali ya sauti. Hii hujenga picha ya mlio au sauti inayotokea wakati jambo fulani linatendeka. Mfano, kutulia tuli.
Chinja chwa. Mwisho ni tasfida. Tasfida hudhamiria kufunza maadili kwa kuficha aibu ya kusema moja kwa moja. Mfano, kusema aga dunia badala ya kufa, kusema alijifungua badala ya kuzaa. Kwa hivyo hizo ni sehemu zinazotokana na wahusika katika tamthilia na mbinu za lugha katika tamthilia. Asanteni.